Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu tena. Tunataka tujifunze kuhusu maombi. Kichwa cha ujumbe ni maombi. Kuhusu kuomba. Tumejifundisha zaidi na tumefundishwa tena kuhusu kuomba au jinsi ya kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Tunataka tuone kuhusu maombi. Tunaona kuwa maombi ni asili ya mwamini. Tumsifu Yesu Kristo. Maombi au kuomba ni asili ya mwamini au mwanaye Yesu Kristo. Maombi ni asili au kuomba ni asili ya mwamini au mwanaye Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunatambua kwamba kama mwamini kuomba ni asili yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kitu ambacho inafaa tuifanye. Tumsifu Yesu Kristo. So kama mwamini, kwa sababu asili yako ni kuomba, hufai kosa kuomba. Tumsifu Yesu. Kwa sababu Kristo anasisitiza zaidi kuomba. Tumsifu Yesu. Msika wa maombi tunaona ni mwanadamu na Mungu. Mhusika wa maombi ni mwanadamu na Mungu. Mhusika wa maombi ni mwanadamu na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tulisoma katika Wakorinto wa pili kwamba unaponena ama unapoomba unanena na nani? Unanena na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunapoomba tunahitaji kujua chanzo cha Baba. Sisi waamini tunapoomba tunahitaji kujua chanzo cha Baba. Tunapoomba tunahitaji kujua chanzo cha Baba. Tunapoomba tunahitaji kujua chanzo cha Baba. Waibrania 11:1. Waraka wa Waibrania 11:1.
Waraka wa Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Tumsifu Yesu. Andiko linasema kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Tumsifu Yesu. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunaona mahali pale kwamba neno bayana tunaona kwamba ni evidence. Tumsifu Yesu Kristo. Ama ni proof. Tumsifu Yesu Kristo. Ya kuonyesha kwamba kuna kitu mahali pale. Tumsifu Yesu Kristo. Bayana pale ni ushahidi. Tunaona kwamba bayana pale ni ushahidi au evidence wa kitu. Bayana pale ni ushahidi au evidence wa kitu. Lazima yawe yaliyojengwa katika msingi wa neno lililoandikwa. Lazima yawe yaliyojengwa katika msingi wa neno lililoandikwa. Lazima yawe yamejengwa katika msingi wa neno lililoandikwa.
Lazima yawe yaliyojengwa katika msingi wa neno lililoandikwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Marko 11 mstari wa 23 hadi 24.
Marko 11 mstari wa 23 anasema, amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. 24 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, naye atakuwa yenu.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka akatupwe baharini. Tumsifu Yesu. Wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia. Tumsifu Yesu Kristo. Yatakuwa yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba hufai kuwa na shaka moyoni mwako unapoomba. Tumsifu Yesu Kristo. Inafaa uwe na imani thabiti. Tumsifu Yesu. Kwa sababu ukiwa na shaka moyoni hayatatimia. Tumsifu Yesu. Inafaa ujiamini kwamba uone yanawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, tumsifu Yesu, aminini ya kwamba mnayapokea naye yatakuwa yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Unapoomba inafaa uwe na imani. Tumsifu Yesu Kristo, kwamba Kristo tayari ametenda. Tumsifu Yesu Kristo. Usiombe ukitarajia kwamba Kristo siku moja atakuja kuitimiza. Hapana. Tumsifu Yesu. Ukiomba unafaa uwe na imani kwamba Kristo tayari ashatimiza ombi lako. Tumsifu Yesu Kristo. Usiombe ukiwa na shaka kwamba nikiomba ni kama Kristo atajibu ama hatajibu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Mwamini anafaa awe na imani, kwa sababu ukiwa na imani tayari utaiamini yale maneno kwamba Kristo ashaitendea kazi. Lakini ukiwa na shaka moyoni utakuwa una msimamo. Tumsifu Yesu Kristo, kwa sababu hautakuwa umejiamini katika maneno yako ama katika ile maombi ambayo unaiomba. Tumsifu Yesu. Maombi ni kufanya hoja zako kujulikana. Tunaona kwamba maombi ni kufanya hoja zako kujulikana. Maombi ni kufanya hoja zako kujulikana au kuonekana mbele za Baba yako. Maombi ni kufanya hoja zako kujulikana au kuonekana mbele za Baba yako kwa maneno. Kwa maneno. Maombi ni kufanya hoja zako kujulikana au kuonekana mbele za Baba yako kwa maneno. Tumsifu Yesu Kristo. Maombi hayawezi kuwa kitu ya kutafakari. Maombi hayawezi kuwa kitu ya kutafakari. Maombi hayawezi kuwa kitu ya kutafakari. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi kuwa unatafakari moyoni mwako kwamba utaomba nini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu unaponena unanena na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukianza kutafakari yale maneno unanena moyoni, tumsifu Yesu, wewe utaanza kuwaza kivyako. Lakini ukiamini kwamba yale unayoomba Kristo unanena pamoja naye, tumsifu Yesu Kristo, ni katikati yako na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Usianze kutafakari kwamba maneno ninayosema ukaweka mawazo yako. Tumsifu Yesu Kristo, utaacha hata kuomba. Tumsifu Yesu. Inafaa ukuwe unajua kwamba Kristo anakusikia. Tumsifu Yesu. Na maombi yako ni kati yako na Mungu. Tumsifu Yesu. Hiyo Marko 6:46. 6:46.
Marko 6:46 anasema hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona Kristo sana sana anasisitiza kuhusu kuomba. Tumsifu Yesu. So kama mwamini ufai kutoomba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu usipoomba ni kama ujiamini. Tumsifu Yesu Kristo. Inafaa maisha yako yajenge katika maombi. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndio uone Kristo anatenda kazi zaidi ndani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu pasipo maombi utaona maneno ni magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Inafaa msingi wako ujenge katika maombi, ndio utaona kwamba Kristo anajibu. Lakini kama hujajenga msingi wako ndani ya Kristo, tumsifu Yesu, utakuwa na shaka moyoni mwako. Utakuwa unaona kama maneno unayofanya ama shughuli zako haziendi sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kama umejenga msingi katika kuomba, utaona vitu zikienda sambamba. Tumsifu Yesu Kristo. Kusali na kuomba ni kitu moja. Tunaona kwamba kusali na kuomba ni kitu kimoja. Kusali na kuomba ni kitu kimoja. Kusali na kuomba ni kitu kimoja. Luka 1 mstari wa 13.
Luka 1 mstari wa 13.
13.
Anasema hivi: lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Amen.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope. Tumsifu Yesu. Usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume. Tumsifu Yesu Kristo. Na jina lake utamwita Yohana. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba hapa Zakaria anaambiwa asikuwe na shaka moyoni mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Asikuwe na kusisitiza kwamba Kristo hajibu maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba maombi ya Kristo anapoyasikia haezi akayajibu. Tumsifu Yesu Kristo. Amini kwamba Kristo anaweza yote. Tumsifu Yesu Kristo. Amini kwamba Kristo anatenda mambo zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. So tunaona kwamba hatufai kuwa na shaka unapoomba katika maisha yako. Tumsifu Yesu. Unafaa ujiamini na uone kwamba Kristo tayari ashatenda. Tumsifu Yesu. Uamini kwamba Kristo tayari ashakushughulikia. Tumsifu Yesu. Usikuwe na shaka moyoni. Tumsifu Yesu. Timotheo wa kwanza 2:1.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa kwanza anasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
1.
Amen.
Basi kabla ya mambo yote, tumsifu Yesu Kristo, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunaona Kristo zaidi anasisitiza kuhusu kuomba. Tumsifu Yesu. Kabla ya kila jambo unayotaka kuifanya, tumsifu Yesu Kristo, maombi yakawe kipaumbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu unapomtanguliza maombi, mambo yote yatakuwa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia imani iwe pale. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ukiomba na ukose kuwa na imani, utaona kwamba maombi yako ni bure, si ndio? Utakaa ukingojea kwamba Kristo atatenda, si ndio? Lakini kama muamini inafaa ukuwe unaamini kwamba Kristo tayari ashatenda. Tumsifu Yesu. Ni kazi yako kuipokea. Tumsifu Yesu. Kristo tayari ashashughulikia mahitaji yako, so ni shughuli yako kuipokea. Tumsifu Yesu. Maombi ni shughuli ya binadamu, si ya malaika. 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 Maombi yanafanywa kwa mamlaka iliyo juu. Maombi inafanywa kwa mamlaka iliyo juu. Maombi yanafanywa kwa mamlaka iliyo juu. Pia ishu ya maombi yanafanywa kwa unyenyekevu, si kwa fujo. Pia Ishu ya maombi yanafanywa kwa unyenyekevu, si kwa fujo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba kazi ya kuomba ni kazi ya binadamu, si ndio? Kazi ya kuomba ni kazi yako na mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuwezi ngoja malaika atuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Tukae tukisema kwamba malaika wako wanatuombea, hapana. Tumsifu Yesu. Ni kazi yako kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo Mungu akushughulikie, si ndio? Ukisema mimi nitakaa malaika wangu wako mbinguni ataniombea, sijui, maybe kila mtu ako na wake. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kama mimi naamini kwamba ni kazi yangu kuomba, ni kazi yangu kutamka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ninapotamka kwamba nina haja na hii kitu, tumsifu Yesu Kristo, malaika hawezi akatambua kwamba mimi nina shida fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mimi mwenyewe najitambua niseme kwamba nina shida fulani. So ni mimi nichukue hatua, nijue kwamba inafaa niombe, si ndio? Niombe si tu kuomba, bali ni kuomba kwa bidii. Tumsifu Yesu Kristo. Na tena kwa unyenyekevu, si kupitia sarakasi. Tumsifu Yesu Kristo. Si kupitia sarakasi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba maombi ni kwa unyenyekevu zaidi. Tumsifu Yesu. Luka 21 mstari wa 36.
Luka 21 mstari wa 36. Anasema hivi, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Amen. Basi kesheni ninyi kila wakati, tumsifu Yesu, mkiomba. Tumsifu Yesu. Tunaambiwa kwamba kesheni nyinyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Tumsifu Yesu Kristo. Warumi 12:12.
Warumi 12 mstari wa 12 anasema hivi, kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Amen.
Kidogo tu. Yeah. Warumi 12:12. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki. Tumsifu Yesu Kristo. Mkisubiri katika kusali mkidumu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba kwa tumaini mkifurahi. Tumsifu Yesu Kristo. Katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Mkifurahi katika dhiki. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Na pia mkidumu katika maombi. Tumsifu Yesu. Kusali pale tunaomba, tunaona ni kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. So Kristo anasisitiza zaidi wakati wowote wa shida au una shida fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposubiri inafaa usubiri katika kuomba, si ndio? Ukidumu katika maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio usione kana kwamba Kristo hana shughuli na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio usione kwamba Kristo ni kama haya maombi yangu niliyoiomba yeye haisikii. Hapana, tumsifu Yesu Kristo. Yeye anasisitiza kwamba udumu katika maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu unapoacha kuomba na useme kwamba niliomba na Kristo hakunijibu, tumsifu Yesu, utakuwa unarudi nyuma. Tumsifu Yesu. Na pia utaacha kuomba. Naye Kristo anapoona kwamba unataka kuacha kuomba, naye anakwambia kwamba inafaa udumu zaidi katika kuomba. So ni kazi yako uombe. Uombe ni kama Kristo alishajibu na tena bado ataendelea kujibu maombi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Usichoke katika kuomba. Tumsifu Yesu. Kudumu ni kuendelea katika maombi. Kudumu ni kuendelea katika maombi. Kudumu ni kuendelea katika maombi. Maombi si leo na kesho, hapana, bali kila wakati. Maombi si leo na kesho, hapana, bali kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunaambiwa kwamba mkidumu katika kuomba, haifai uombe leo na kesho usiombe. Tumsifu Yesu Kristo.
Useme jana niliomba, leo sitaomba. Hapana, ni kitu ya kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Kolosai 2, si 2, 4. Wakolosai 4 mstari wa 2.
Wakolosai 4 mstari wa 2 anasema hivi, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
Yeah.
Amen.
Tunaona zaidi Kristo anasisitiza katika kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.
Niongezee mstari wa 3 itakuwa poa pia.
Sawa.
Anasema mkituombea na sisi pia. Anasema kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa.
Amen. Tumsifu Yesu. Inasema kwamba dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Tumsifu Yesu Kristo. Mkituombea na sisi pia. Tumsifu Yesu Kristo, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake. Tumsifu Yesu Kristo. Tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba Kristo zaidi anasisitiza kupitia kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia neno lake likatangazwe ulimwenguni mote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu anasema kwamba mkidumu na pia muwe na shukurani. Tumsifu Yesu Kristo. Pia katika kuomba yako wacha uwe mtu wa shukurani. Tumsifu Yesu Kristo. Uwe mtu wa kusema kweli Kristo anaweza. Tumsifu Yesu Kristo. Uwe mtu wa kutangaza injili kwa mataifa. Tumsifu Yesu. Kuomba ni tofauti na kushukuru. Kuomba ni tofauti na kushukuru. Kuomba ni tofauti na kushukuru. Maombi kwa mwamini ni maisha yake. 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 Marko 11 mstari wa 17. 17.
Marko 11 mstari wa 10 anasema hivi, akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
7. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu Kristo. Akafundisha akasema, tumsifu Yesu. Je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali nyinyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba nyumba ya Kristo ilifaa iwe ni kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Kanisa la Kristo ni mwamini. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba kanisa la Kristo ni mwamini. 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 Tumsifu Yesu Kristo. Tunatambua kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Tumsifu Yesu Kristo. Nyumba yake tunaona kwamba ni wewe na mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Na kwa sababu Kristo anakaa ndani yangu na ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. So Kristo katika nyumba yake anataka kuona mtu anayeomba. Tumsifu Yesu. Kwa sababu yeye anasema nyumba yake itaitwa nyumba ya sala. Na kama Kristo anakaa ndani yako na pia anakaa ndani yangu, tumsifu Yesu Kristo. So Kristo anataka kuona nyumba yake maombi ikiwa inafanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Waefeso 1 1:20-23.
Waefeso 1 kuanzia mstari wa 20. Anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. 21, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. 22, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo 23 ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Amen.
Amen. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Tumsifu Yesu. Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Tumsifu Yesu. 22 inasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Tumsifu Yesu Kristo. Utasoma tu hiyo Waefeso 5:30.
Waefeso 5:30 anasema hivi. Anasema kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Amen.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. So kama sisi tu viungo vya mwili mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Kristo anasisitiza ni kwa ajili ya kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Maana mwili wake una mambo mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Mwili wake unahitaji kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kwa ajili ya kila mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Akapate kujua kweli kuhusu Kristo. Tumsifu Yesu. Tamanio lake ni kwamba kila mmoja akapate kuhusu kweli la Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwamini anafaa awe na bidii, si kuwa mvivu. Mwamini anafaa awe na bidii, si kuwa mvivu. Mwamini anafaa awe na bidii, si kuwa mvivu. Uvivu si tunda la Roho. Uvivu si tunda la Roho. Luka 22. Luka 22 mstari wa 39 hadi 41.
Luka 22 kuanzia mstari wa 39 anasema hivi: akatoka akaenda mpaka mlimani wa Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. 40. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. 41. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupwa jiwe, akapiga magoti akaomba. Amen.
Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyo desturi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Wanafunzi wake nao wakamfuata na wakafuatana naye. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba ni Kristo aliyetoka mahali pale. Tumsifu Yesu. Alipoenda kuomba kama ilivyokuwa desturi yake. Tumsifu Yesu. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Tumsifu Yesu. 41 inasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Tumsifu Yesu Kristo. Zaidi tunaona Kristo hata katika wanafunzi wake alikuwa anasisitiza kuhusu kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Wawe katika kuomba kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Ili kila jambo linapokuja, tumsifu Yesu Kristo, uwe umesimama imara. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu majaribu yatakapokuwa yanakuja, tumsifu Yesu Kristo, ukiwa mtu wa kuomba huwezi ukapatikana na katika hali ngumu. Tumsifu Yesu. Kwa sababu tayari ombi katika maisha yako Imekuwa ni kitu ya tamani. Tumsifu Yesu Kristo. Maombi yako yako na nguvu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. So wakati majaribu yanakuja, Kristo anaiona hii kama si kitu cha kushangaza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu anajua tayari mwanaye amesimama katika maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Luka 3:21.
Luka 3 mstari wa 21 anasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa. Sorry, anasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa naye anaomba, mbingu zilifunuka.
Amen. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa naye anaomba, mbingu zilifunuka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba Kristo anaonekana pale akiomba. Tumsifu Yesu Kristo. Anasisitiza zaidi.